Tunakutafuta dunia yote yaona giza, pekee Bwana ndiwe msaada. Eliya alikuita ukajibu kwa moto, nasi leo Bwana tunakuita, sikia sala na maombi yetu. Shuka Bwana, ponya nchi yetu, unajibu maombi. Ndio maana twakuita wewe peke yako, tuamini Bwana, kweli unajibu tena kwa wakati Bwana, huwahi wala huchelewi. Imani yangu kweli unajibu Bwana, pekee unajibu wewe Bwana, twakuamini Bwana, tunakuita kwa sababu yetu tena unasikia, unayeona mwisho kabla ya mwanzo.
Amen. The mighty name of Jesus. The mighty name of Jesus. Katika jina la Yesu. Naomba tukae. Madhabahu saidizi, wala usichoke. Kitabu cha Zaburi ile sura ya 9. Zaburi sura ya 9. Zaburi sura ya 9 na mstari wa 20. Zaburi sura ya 9 na mstari wa 20 imeandikwa hivi, tusome kwa pamoja. Hebu sema, Bwana huwawekea kitisho mataifa na wajijue ni binadamu. Hebu sema, Bwana huwawekea kitisho mataifa wajijue ni binadamu. Haleluya. Amen, amen. Na asubuhi ya leo ni asubuhi njema sana ambayo Bwana anakwenda kuwawekea kitisho hawa wanaowasumbua, wajijue ya kwamba wao ni binadamu tu. Amen, amen. Hebu sema, wajijue ya kwamba wao ni binadamu tu. Amen, amen. Kumbe Mungu wetu huwa anawafanya wanadamu wajitambue kuwa wao ni dhaifu. Kumbe Mungu wetu huwa anawafanya binadamu wajione kwamba wao sio kitu. Nami nasema asubuhi ya leo nikiwa kuhani mahali hapa, hao wajijue ya kwamba wao ni binadamu tu, wala wasikusumbue kwa chochote. Haleluya, haleluya. Haijalishi wanasemaje, haijalishi wanatakaje, Bwana aweke kitisho juu yao, wajijue wao ni binadamu tu. Hebu mtu mmoja aseme, wajijue wao ni binadamu tu. Haleluya. Nami nasema katika jina la Bwana majeshi, viko vitu vingi tunavipitia, yako mapambano mengi tunapitia, wako watu wengi wanakunyoshea kidole. Asubuhi ya leo Bwana aweke kitisho juu yao, wajijue kwamba wao ni binadamu tu. Hebu sema asubuhi ya leo, juu ya wote wanaopambana na mimi, Bwana uweke kitisho juu yao. Hebu sema, Bwana weka kitisho juu yao, wajijue ya kwamba wao Wanataka kuabudiwa, wanataka wachukue nafasi ya Mungu, wanataka wakisema wewe ukae tu unyenyekee. Nasema Bwana aweke kitisho juu yao, wajijue ya kwamba wao ni binadamu. Kwa sababu ya miungu yao wanataka wakisimama waheshimike, wanataka wakisimama watu wote wakae kimya. Nataka niseme hivi, yuko Mungu mmoja tu ambaye tunamwabudu, ambaye Mungu wetu aliye hai. Hao wengine wote ni binadamu tu, hao wengine wote ni binadamu tu. Hebu sema Bwana weka kitisho juu ya hao wanaonisumbua, wajijue wao ni binadamu tu, wajijue wao ni binadamu. Amen, amen. Amen, amen. Amen, amen. Unajua watu wana vijimadhabahu, vijimadhabahu tu, vijimadhabahu tu, wameweka mashetani shetani yao, wameweka kule tu. Unajua jana kama saa 7 jana, nafikiri nimechelewa sana kulala. Nimechelewa sana kulala. Ngoja nikwambie jambo ambalo lilikuwa limetokea jana. Nikawa nimepigiwa simu sehemu moja, nikawa nimeenda kule kwenye ile sehemu. Wako watu kadha kwa kadha wamemlemea mtu mmoja, wanajiona wao ndio miungu ya watu, wanamtesa yule mtu kwenye maisha yake. Na mimi nikasema hivi, asubuhi ya leo tunatangaza Bwana aweke kitisho juu ya watu wote wanaowanyanyasa wengine, wajijue ya kwamba wao ni binadamu tu. Hata kama amekaa hapo awe na mashetani 200, awe na mashetani 100, nasema Bwana aweke kitisho, wajijue ya kwamba wao ni binadamu tu. Hebu sema wao ni binadamu tu. Hebu sema tena wao ni binadamu tu. Hebu sema hao wanaonisumbua hao ni binadamu tu. Hebu sema hao wachawi hao ni binadamu tu. Amen, amen. Hebu sema hapana.